Kama mkoa tunauunga mkono.
Amina.
Unanielewa?
Ndio.
Mimi kama kiongozi wa mkoa nauunga mkono huu uwekezaji.
Ndio, amina.
Lakini huu uwekezaji ni haramu. Inakuwaje mimi mkuu wa mkoa uwekezaji huu nije kuona kwenye ITV? Eh? Inakuwaje mimi uwekezaji huu niuone kwenye redio, kwenye TV? Hayo unayoyaonyesha hapo. Unasema wafanyakazi wanaishi hapo. Haya ni mazingira ya kuishi wafanyakazi.
Wanaishi kule mbele, bado hajafika.
Na ndio sababu nataka nikaone kule wanakoishi.
Bado hajafika.
Wakija watu wa afya watasema kweli hapa panafaa kuishi watu. Hayo mazingira jinsi yalivyo pale. Una vyoo pale.
Ndio tuko tunatengeneza, lakini huku wamehama.
Kipi kinaanza? Waishi, utengeneze vyoo au utengeneze vyoo ndio waje kuishi.
Kinachofanyika pale, wakihitaji faraja chochote wanakuja kwenye vyoo, ila wakiwa wanafanya ile kazi ni muda mfupi ile ya kujenga.
Kwa hiyo ninachosema,
Wakishajenga tu wana Simon Mkonde.
wewe unaitwa nani? Simon, unaweza kuwa pale unafanya kazi ukahitaji short call, ukatembea kutoka pale ukaja huku nusu kilomita.
Ndio. Ndio. Of course ni issue, sio issue, ndio.
Kwa hiyo ninachotaka kusema, mnachokifanya ni kizuri, lakini ni haramu.
Sababu ni issue imeanza jana. Amina.
Wako watu wangapi pale?
Wako 120.
Unaweza kuweka watu 120 bila RPC kuwa na taarifa. Kukitokea la kutokea hapo unasema nini? Alafu mimi nakuuliza, unanidanganya, unasema wilaya ina taarifa, sijui tarafa wana taarifa. Nani wana taarifa? Wangekuwa na taarifa mimi ningekuja hapa leo.
Tushapeleka document zote.
Issue sio kupeleka document, issue ni kuwa na kibali cha kuendelea na huu uwekezaji. Yako mambo mengi sana ya kufanya pale, kuyazingatia kabla hatujaruhusu kuendelea na huu uwekezaji. Kwa sababu ni lazima uwekezaji uendelee katika mazingira ambayo ni salama. Yako maswali yatakuuliza na na uhakika hutaweza kuyajibu. Lakini ni lazima tuwe na kumbukumbu zote. Kesho na kesho kutwa kitokea la kutokea, sisi serikali tunasimama mstari wa mbele kusema kuwa kuna mwekezaji alikuja hapa, ndio Vanilla International, kuna kazi wanafanya hapa na kuna watu wameweka kule mashamba yao, orodha yao ni hii hapa, kuanzia mwenye square mita nyingi mpaka mwenye square mita kidogo. Sasa hivi mimi naulizwa, sina taarifa ni nini kinaendelea hapa. Sio sawa sawa. Nilimtuma katibu tawala, alikuita ofisini, ulikuja?
Ndio.
Alikuagiza ufanye kazi ipi? Taarifa gani alizohitaji?
Alitupatia timu.
Kuna taarifa alizihitaji. Mna uhakika na mnachokitangaza? Kwa sababu mimi nimefuatilia kwa wataalamu wangu.
Labda niseme tu
Ndio maana nasema nyie ndio namba moja ambao mmevuruga uwekezaji huu. Hakuna promotion inayofanywa kwa kutangaza kitu ambacho si cha kweli. Mimi nimeuliza vanilla inauzwa kilo moja milioni 1. Naambiwa jibu kuwa tunafanya promotion. Unafanya promotion kwa kutangaza kitu ambacho si kweli.
Naomba niongee.
Mmetangaza hamjatangaza kuwa kilo moja ya vanilla ni milioni 1?
Tumetangaza. Ndio.
Mimi nimefuatilia mpaka kwenye mitandao.
Ndio. Ndio.
Nimefuatilia. Kuna ukweli kwenye hili linalotangazwa hapa?
Dola 500.
Kilo moja ambayo ni processed.
Mtandao mimi ninao. Ni
Mimi nimeuliza, mnachokisema ni kweli? Nauliza wataalamu wangu hao hapa. Majibu wanayonipa ni hapana. Jibu ninaloambiwa kwa tunafanya promotion. Unafanya promotion kwa kutangaza kitu ambacho si kweli.
ni kweli.
Kwa hiyo mimi ninachosema, uwekezaji naunga mkono 100%, lakini uwekezaji huu mmeuanza ni haramu. Hamwezi kuanza uwekezaji ambao mimi kama kiongozi wa mkoa sina taarifa na uwekezaji huu. Kujumlisha na kuzidisha. Hakuna ya kutoa wala kugawanya. Kikiharibika cha kuharibika hapa ni mgogoro. Nani atakaye kusaidia kwenye huo mgogoro kama uongozi wa mkoa haujui? Nani? Hawa wote hapa.
Wanayoyafikiria yasipotokea watakimbia kuja mkoani. Mimi nasema kuwa sijui. Mimi nawauliza, mnategemea mimi niseme kuwa sijui?
Labda ningeongea kidogo mheshimiwa.
Kwa hiyo mimi nasema fateni utaratibu.
Sawa sawa.
Nilimtuma katibu tawala na akawapa maelekezo, tekelezeni maelekezo mliopewa.
Sawa.
Vinginevyo mtasitisha huu uwekezaji na mtakuwa na mgogoro na hao watu mliowawekezea.
Sawa sawa.
Hatuwezi kwenda kwa utaratibu huu. Serikali ina taratibu zake za kufanya kazi. Alafu zingatieni maelekezo yote mliopewa na wataalamu, kuanzia umiliki wa eneo, sawa, mpaka na uhalisia wa yale matangazo mnayoyatoa.
Sawa sawa.
Msitoe matangazo ya kupotosha watu. Kwa hiyo ujenzi ule usitishwe, muhakikishe mmepata vibali kutoka halmashauri ya mji, ili ujenzi utakaoendelea uwe ni kwa mujibu wa taratibu. Pale kuna mambo mengi ya kuzingatia. Kuna swala la afya, kuna swala la usalama, mmenielewa?
Ndio.
Haya yote ni lazima myazingatie kabla mjaendelea kujenga hivyo vibanda vya watumishi wenu. Lakini na haya maeneo ambayo watu wanaweka fedha zao hapa, ni lazima muwe na vibali vyote vinavyotakiwa. Kesho na kesho kutwa mtakapopata mgogoro, ni lazima sisi kama serikali tusimame kulinda haki za hao ambao wameweka fedha zao hapa. Kwa hiyo simameni, msiendelee mpaka hivyo vibali vyote vije ofisini kwangu. Katibu tawala apokee hivyo vibali kama ambavyo mlikuwa mmeelekezwa.
Sawa sawa.
Sawa? Kuanzia umiliki wa eneo na mambo mengine yote. Lakini ujenzi ule usimame kuanzia sasa na wasiendelee.